Mi naitwa Jacqueline Isaac au Mrs. Jovin Mwijage.
Dada Jackie, hemu niambie siku hii ulikuwa unaisubiria kwa kiasi gani?
Da, sijui nisemeje kwa kweli. Yaani kwa kweli namshukuru sana Mungu, nimefurahi sana. Leti nimemjua muda mrefu tangu hana mahusiano na Dani mpaka ameanza mahusiano na Dani, changamoto, mimi niko kwenye ndoa, nimemtia moyo mambo mengi. Unaona, kwa sababu mambo ya mahusiano yana changamoto za hapa na pale. Nashukuru Mungu ni msikivu, ukimwambia bwana hizi ni changamoto, fanya hivi, fanya vile, mambo yataenda kweli, anafuata. Kwa hiyo sijui nisemeje. Nimefurahi sana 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 na tunamshukuru sana Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru pia shemeji yetu, maana wanawake ni wengi, lakini katika wote akaona kwamba Leticia ndo anafaa kuwa mke wake. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Ametuheshimisha, tumpigie makofi shemeji, ametuheshimisha.
Sana.
Kelele ya tatu kwa shemu wake. Shemeji ametuheshimisha. Una nini cha kuambia leo hii?
Kwa kweli cha kuambia, cha kwanza, Leti akubali mume wake amuongoze, ukubali kuwa submissive, ukubali kumtii mume wako, mwache yeye awe ndio baba, awe ndio mume, msikilize. Ukishakubali tu kumtii na yeye akakupenda, kila kitu kitakuwa sawa. Namna kitakachoshindikana. Na cha muhimu mtangulize Mungu katika ndoa yenu. Hayo tu.
Leticia yeye waga hapendi nini?
Leticia kiukweli hapendi uongo. Umemwona alivyofunguka wakati anamtambulisha mume wake. Akipenda anapenda kweli, kwa hiyo anamaanisha. Kwa hiyo uongo uongo, kona kona, disappointment kwa jinsi mimi ninavyomuona kiukweli hapendi. Sio tu kwenye mapenzi, hata kwenye vitu vingine tunajuana kwenye biashara na nini, hapendi mambo ya uongo.
Anapenda mambo yamenyoka hivi.
Anapenda mambo yamenyoka.
MC Kato Kisha baby.